Saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 asubuhi Afrika ya Kati. Natumai umeamka salama msikilizaji. Karibu katika matangazo ya Amka na BBC. Mimi ni Caro Robi. Tulionayo katika Amka na BBC leo hii: maroketi yameushambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye amelishtumu baraza lake la usalama kwa kushindwa kuzuia vita vya Ukraine au kuvimaliza. Ibada ya kitaifa inafanyika leo jijini Nairobi, Kenya, kumwaga rais mstaafu hayati Mwai Kibaki aliyefariki dunia wiki iliyopita.
Tunaona huyo mzee angeenda 24 years tungekuwa paradise kabisa. Hata siku ya Saturday niende mpaka huko, siwezi roho yangu ikose hapo, kwa sababu vile amefanya vizuri, lazima hata mimi niende nimsike.
Mazoezi ya yoga yapata umaarufu mkubwa visiwani Zanzibar wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini?
Sasa ikiwa umefanya meditation, basi ukikaa kwenye msala unatulia, kwa sababu mtu anaweza akaswali, sasa ikiwa anafanya yoga anazidi kupata ile kichwa chake kinatulia.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia maisha na harakati za hayati Rais Mwai Kibaki aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya. Hayo yote msikilizaji yanakujia muda si mrefu baada ya Martha Saranga kukupasha muktasari wa habari za dunia.
Asante Caro. Makombora ya Urusi yameshambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika mji huo. Guterres ameambia BBC kuwa alishtushwa na habari hizo. Meya wa Kiev Vitali Klitschko amesema makombora hayo yalishambulia jengo la ghorofa 25 katika makazi na kujeruhi watu kadhaa. Rais Zelensky, mbali ya kulaani shambulio hilo, ameishukuru Marekani kwa msaada ulioahidiwa na Rais Joe Biden.
Marekani imetayarisha fungu jipya la msaada kwa Ukraine lenye thamani ya dola bilioni 33. Zaidi ya bilioni 20 zitatengwa kwa ajili ya ulinzi, huku dola bilioni 8 zikipangwa kwa ajili ya msaada wa kiuchumi na nyingine bilioni 3 zikitengwa kwa ajili ya misaada ya kibinadamu.
Shirika la Afya Duniani na UNICEF wanasema watayarishaji wa maziwa ya watoto wachanga wanatumia mbinu zisizo za kimaadili kwenye masoko ya mitandao ya kijamii, kinyume na ahadi za kimataifa za kulinda unyonyeshaji. WHO imesema wanawake wengi walikuwa wamehamasishwa mtandaoni kuhusu ulishaji wa maziwa ya unga kuliko kunyonyesha, jambo ambalo lilikuwa likiwapotosha kuacha kunyonyesha watoto wao maziwa yao pekee. Wataalamu wa afya wanashauri kunyonyesha ni bora zaidi kwa miezi 6 ya kwanza ya maisha ya mtoto. Mamilioni ya raia nchini India wanakabiliwa na wimbi la joto ambalo limeweka rekodi mpya, huku utabiri ukionyesha ongezeko zaidi siku zijazo. Joto tayari liko juu ya nyuzi joto 40 katika maeneo mengi, ikiwa ni pamoja na mji mkuu Delhi, hata kabla ya kilele cha joto la kiangazi. Wanasayansi wanasema hali mbaya ya hewa bila shaka inahusishwa na mabadiliko ya tabia nchi na kuhatarisha afya za watu. Akizungumza na BBC, mkuu wa kituo cha sayansi na mazingira cha Delhi, Alumita Roychowdhury, amesema hatua za haraka zinatakiwa kuchukuliwa nchini India.
I mean, we believe it is the cause because we have been seeing the
Tunaamini kuwa ndio chanzo kwa sababu tumekuwa tukiona mwelekeo huo, na sasa ripoti ya IPCC pia imeweka wazi sana jinsi hali joto inavyoongezeka na udhihirisho wake pande zote, na hapo ndipo tunapohitaji uingiliaji kati mzuri wa sera kushughulikia janga hilo.
Policy intervention to address the crisis.
Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Martha Saranga. Karibu tena msikilizaji katika matangazo ya Amka na BBC ambayo unaweza kuyategea sikio kupitia FM nchini Tanzania ni Radio 5 kule Arusha, Kenya inapatikana Gulf Radio kule Kendu Bay, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Yapo pia moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na Facebook ni BBC Swahili. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Karibu. Maroketi yameushambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye amelishtumu baraza la usalama la umoja huo kwa kushindwa kuzuia vita vya Ukraine au kuvimaliza. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amelikosoa vikali baraza la usalama la umoja huo kwa kushindwa kuzuia au kumaliza vita nchini Ukraine. Akizungumza katika ziara yake jijini Kiev, Antonio Guterres alikiri kuwa hicho kilikuwa ni chanzo cha kukatisha tamaa, kufadhaisha na kutia hasira. Katika mahojiano yake na BBC, Antonio Guterres alidokeza kwamba Baraza la Usalama lilikuwa ni sehemu moja tu ya shirika kubwa zaidi lililofanya kazi ya kusaidia watu nchini Ukraine.
We all know that the Security Council
Sote tunajua kuwa Baraza la Usalama limelemazwa katika hali nyingi huko Ukraine, lakini Umoja wa Mataifa si Baraza la Usalama tu, bali Umoja wa Mataifa pia ni baraza kuu. Lakini Umoja wa Mataifa una maelfu ya wafanyakazi huko Ukraine, wanawake na wanaume ambao wanafanya kazi kusaidia watu wa Ukraine. Umoja wa Mataifa ni zaidi ya chumba cha Baraza la Usalama.
Katibu huyu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameongeza kwa kusema kuwa umoja huo unafanya kila uwezalo ili kuhakikisha kwamba raia waliokwama katika mji uliozingirwa wa Mariupol wanaondolewa, na akisisitiza kuwa mazungumzo yanafanyika, lakini hakutolea ufafanuzi kwa kile alichokieleza kuwa inaweza kudhoofisha uwezekano wa kufanyika kwa uokoaji huo. Makombora ya Urusi yameshambulia mji mkuu wa Ukraine, Kiev, wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alipotembelea mji huo. Meya wa Kiev, Vitali Klitschko, alisema makombora hayo yaligonga sehemu ya jengo la ghorofa 25 ambako ni makazi ya watu na kusababisha kujeruhi watu kadhaa. Rais Volodymyr Zelensky alilaani shambulio hilo katika hotuba yake hivi punde kwa njia ya video.
Leo mara baada ya kumalizika kwa mazungumzo yetu huko Kiev, makombora ya Kirusi yalirushwa ndani ya jiji, makombora matano, na hii inaonyesha mengi kuhusu mtazamo wa ukweli wa Urusi kwa taasisi za kimataifa, kuhusu jitihada za uongozi wa Kirusi kudhalilisha Umoja wa Mataifa na kila kitu ambacho taasisi inawakilisha. Kwa hivyo wanahitaji kuchukuliwa hatua kali.
Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden ameliomba bunge la Marekani kutoa msaada zaidi wa dola bilioni 33 kwa ajili ya Ukraine. Akizungumza katika ikulu ya White House, Joe Biden alitaka ufadhili huo uidhinishwe kwa haraka ili fedha hizo ziweze kutumika katika misaada ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na mizinga na silaha za kukinga ndege na nyingine zikitumika kwa ajili ya misaada ya kibinadamu na uchumi.
Ibada ya kitaifa inafanyika leo jijini Nairobi nchini Kenya kumwaga rais mstaafu hayati Mwai Kibaki aliyefariki dunia wiki iliyopita. Kibaki atazikwa kesho huko Othaya katika kaunti ya Nyeri. Mwanahabari wa BBC Roncliffe Odit yuko mjini Othaya kufuatilia maandalizi yanayoendelea na amekuwa akizungumza na baadhi ya watu katika mji huo ambao wanasimulia kumbukumbu zao za Kibaki na jinsi uongozi wake ulivyoathiri maisha yao.
Katika barabara kuu inayoelekea nyumbani kwake Othaya mjini Nyeri, Kenya, bango kubwa linaning'inia likimwonyesha Mwai Kibaki akitabasamu. Mandhari ni bendera ya taifa la Kenya. Watu wanasimama na kutazama, wengine wamesimama kwa vikundi na wanazungumza baina yao. Baada ya siku mbili mtoto wao atazikwa hapa.
Rais Kibaki wakati alikuwa kwa uongozi, vitu yake ilikuwa cheaper, hata kazi ilikuwa rahisi. Hata kama si yeye saa hii singekuwa naendesha hii bodaboda, hapana. Juu alifanya ushuru ikawa imeshuka. Lakini kwa saa hii hata vijana wale wako nyuma yetu saa hii sioni kama wataweza kujinunulia pikipiki.
Akabadilisha hii Nyeri ikakuwa mwangaza. Tunaona huyo mzee angeenda 24 years tungekuwa paradise kabisa. Hata siku ya Saturday niende mpaka huko.
Kwa nini?
Kwa vile siwezi roho yangu ikose hapo, kwa sababu vile amefanya vizuri, lazima hata mimi niende nimsike, apumzike.
Moja ya urithi wa Kibaki labda maarufu zaidi ni kuanzishwa kwa elimu ya bure ya shule za msingi. Baada tu ya kuanzishwa kwake, zaidi ya watoto milioni 1 waliletwa mara moja katika mfumo wa elimu nchini Kenya.
Nikaiwezesha wakawa wanasoma bila matatizo, sio vile leo shule leo kesho hayuko, ikawa sasa ni continuous.
Watoto wako wamesoma vizuri, wamemaliza, wamefaidika vipi kimaisha?
Wamefaidika kimaisha sababu hata kama hawakuajiriwa walijiajiri. Sasa kama huyu msichana anafanya biashara yake mwenyewe, alisoma vizuri akamaliza, sasa amejiajiri.
Mara baada ya kumaliza elimu yao ya msingi, ilikuwa vigumu kwa Agnes kuwapeleka watoto wake wote wawili shule ya sekondari kwa sababu sasa alitakiwa kulipa karo. Binti yake Hana alilazimika kusalia nyumbani ili kaka yake aendelee na masomo.
Sasa juu tuko na bradhangu ilibidi yeye aende kwanza, mi nikabaki primary, nikarudia class 8. Akasoma form 1. After nimemaliza class 8 nikakaa nje, akakuwa amesoma form 1 na form 2. Akiingia form 3 ndo nikaingia form 1. Yeah.
So ulipoteza miaka kama miwili.
Eh, hiyo ya kurudia na moja ya kukaa nje.
Chitema.
Nyamba ngwikirira hau.
Ndenda gwita.
Hadithi za urithi wa Kibaki na kile atakumbukwa nacho zinafanana katika karibu kila nyumba hapa, na kila mtu anasema atahudhuria ibada ya mazishi yake siku ya Jumamosi ili kumwaga shujaa wao.
Nam ni Ron Clifford huyo yuko huko Othaya, kaunti ya Nyeri, kutuelezea kuhusu mazishi ya kitaifa ya hayati Mwai Kibaki. Lakini tukisonga mbele, msikilizaji, yoga imekuwa ikipata umaarufu mkubwa visiwani Zanzibar wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aida Suleimani ni mkufunzi wa yoga Zanzibar, anaamini kufanya mazoezi ya yoga mwezi huu sio tu kusaidia kufanya mwili kuwa na shughuli nyingi za kimwili, bali pia kuboresha umakini wa kutafakari. Mwandishi wa BBC Esther Namuhisa ameandaa taarifa ifuatayo.
Shusha pumzi, achia mikono yako, rudisha tena ubavuni, alafu chukua hatua kubwa, mguu wa kushoto, njoo mguu wa kulia.
Ni katika kituo cha jumuiya cha mazoezi kisiwani Zanzibar ambapo nakutana na baadhi ya wanawake wakiwa wanafanya mazoezi kwa pamoja.
Chini ya mapaja, viganja chini ya mabega.
Bi Aida Abdalla Suleiman, yeye ni mwalimu wa mazoezi aina ya yoga. Anasema mazoezi ya yoga yanaweza kufanywa na kila mtu, awe mkubwa awe mdogo. Lakini kwa nini mazoezi haya yamepata umaarufu katika msimu huu wa Ramadhani hapa Zanzibar?
Mtu anapofunga anatakiwa afanye mazoezi mepesi yanayoendana na wakati ule. Kwa hiyo yoga inatoa nafasi ya mtu yoyote. Sasa ni wakati ambao tunataka kichwa kitulie haswa. Sasa ikiwa umefanya meditation, basi ukikaa kwenye msala unatulia, kwa sababu mtu anaweza akaswali sasa ikiwa anafanya yoga anazidi kupata ile kichwa kinatulia, anasikiliza ile swala, hata kama anawaza atawaza, lakini anakuwa bado akili yake iko pale kwenye swala, anajua kama.
Lakini jambo gani ambalo limewasukuma wanawake hawa kufanya mazoezi katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani?
Mazoezi ya yoga kwanza anakufanya usihisi kama umefunga ukifanya mazoezi, ukifanya yoga. Yaani unapoteza kila kitu, ile inakutoa katika ile kwamba mimi, inakutoa kwamba mimi nimefunga, sijui, unakuwa huna mawazo ya aina yoyote ile. Ushafahamu? Unakuwa unajisikia vizuri tu, usikii njaa, tuseme saumu, usikii kuchoka, usikii maumivu yoyote yale. Yaani hujisikii kitu chochote, unajiona uko sawa sawa. Asubuhi ndo kama mwezi wa Ramadhani itabidi ufanye asubuhi, kwa sababu saa ni mchana utakuwa katika mambo ya maandalizi ya futari.
Na unapofanya yoga hutamani kula vyakula vingi, unakula chakula size tu, na mwili wako unakuwa uko vizuri, unaridhia, unavaa, kwa sababu yoga hufanyi barabarani, umejihifadhi. Sasa mimi kama sikuvua shungi hili ndio utajua kama nimevaa nguo za mazoezi? Uko njiani, nani kajua kama naenda kufanya mazoezi ya yoga?
Na msikilizaji, tuelekee sasa kwa Omar Mkambara tupashe ya spoti. Sijui kama yoga imo miongoni mwazo.
Itakuwepo tu. Naam, shukrani sana Karo, na nianze na michuano ya Europa League ambako usiku wa kuamkia leo kulipigwa michezo miwili ya nusu fainali ya kwanza ya michuano hiyo. Wajerumani wa RB Leipzig walitumia vyema uwanja wa nyumbani wa Red Bull Arena baada ya kuwachapa wa Scottish Rangers kwa goli 1-0. Wajerumani wengine wa Frankfurt wakiwa London wakawachapa wagonga nyundo West Ham United pia kwa magoli 2-1. Mchezo wa marejeano itapigwa Mei 5 ikiwa nusu fainali ya pili, na fainali itapigwa Mei 18 katika dimba la Ramon Sanchez Pizjuan kule nchini Hispania pale kwenye mji wa Seville. Lakini katika michuano mingine tena ambayo ni michuano ya tatu kwa ukubwa kwa ngazi ya vilabu barani Ulaya, kwa maana ya michuano ya UEFA Europa Conference League, nako kulipigwa michezo miwili ya hatua ya nusu fainali usiku wa kuamkia leo. Waholanzi wa Feyenoord wakiwa dimbani De Kuip waliwachapa Wafaransa Olympique Marseille kwa magoli 3-2, wakati Waingereza wa Leicester City wakiwa nyumbani King Power wakaambulia sare ya goli 1-1 na AC Roma kutoka nchini Italia. Na nusu fainali ya pili sana zenyewe zitarejewa, zitapigwa pale Mei 5, huku fainali ikienda kupigwa kule Arena Kontabare nchini Albania Mei 25. Na nikisalia kwenye kandanda, usiku wa jana kulichezwa mechi moja ya ligi kuu ya nchini England kati ya Manchester United na Chelsea na ikamalizika kwa sare ya goli 1-1, goli la Chelsea likifungwa na Marcos Alonso huku goli la United likifungwa na Cristiano Ronaldo, na hivyo Ronaldo anafikisha jumla ya magoli 17 katika msimu huu wa ligi kuu ya soka nchini England. Na kwa haraka haraka sasa ni kujuze tu kwenye tetesi kubwa
Ni kwamba Ronaldo ataweza kusalia Manchester. Hizi ndio tetesi ambazo leo zinatajwa kwa ukubwa, lakini dili la Antonio Rudiger kuelekea Real Madrid na kama limekwisha kamilika kabisa na ni kusubiri tu wakati. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Na msikilizaji, unaendelea kuyasikiliza matangazo ya Amka na BBC. Taarifa kuu leo asubuhi, maroketi yameushambulia mji mkuu wa Ukraine Kiev wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye amelishtumu baraza lake la usalama kwa kushindwa kuzuia vita vya Ukraine au kuvimaliza vita hivyo. Ibada ya kitaifa inafanyika leo jijini Nairobi kumwaga rais mstaafu wa Kenya hayati Mwai Kibaki aliyefariki dunia wiki iliyopita. Ndilo gumzo letu hii leo, tukiangazia maisha na harakati za hayati Mwai Kibaki. Na mazoezi ya yoga yapata umaarufu mkubwa visiwani Zanzibar wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni BBC. Na msikilizaji, natumai kwamba uko nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya matangazo haya, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, kumbuka kwamba matangazo haya unaweza kuyasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili na vilevile kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Ni kiasi kipi cha pilipili kinatosha? Kiwango cha pilipili kwenye mankuli kinaonekana kuongezeka kati ya wale ambao wanapenda pilipili kama viungo, haswa katika mataifa ya Afrika Magharibi na bara la Asia. Saida Swale amezungumza na mtaalamu wa lishe kuhusu faida na madhara ya kiafya yanayotokana na matumizi ya pilipili kama kiungo.
Hili ni mojawapo la soko maarufu zaidi eneo la Tamale kaskazini mwa Ghana. Kila mfanyabiashara akiwa kwenye pilikapilika kuvutia wateja. Ninapotembea kwenye vichochoro vya soko hili, swala moja linakuwa dhahiri. Tunda hili jekundu linaonekana kwa umaarufu kwa wanunuzi wengi ni pilipili au pepe ukipenda. Ni wakati wa chakula cha mchana, harufu ya mankuli inatuvutia hadi kwenye viungo hivi. Chakula kimetayarishwa kwa ujuzi na weledi wa hali ya juu, pilipili ikiwa imetumiwa kama kiungo cha kuongeza mnato.
So chilies are fruit.
Pilipili na matunda ni mboga inayoliwa kwa kawaida. Inatumika sana barani Afrika na mataifa kadhaa duniani, lakini hapa Ghana pilipili ni kiungo maarufu sana kwenye mankuli.
Almost every dish is prepared with chilies.
Mimi binafsi napenda pilipili, lakini ukweli ni kwamba siwezi kustahimili kiwango cha juu kwenye chakula ikilinganishwa na wakazi wa hapa. Kwao pilipili au pepe ni lazima kabisa.
Something that when I was growing up,
Kwangu mimi nilianza kutumia pilipili nikiwa na umri mdogo. Wakazi wa maeneo ya pwani wametumia pepe kwa miaka mingi, kwa hivyo napenda pilipili, sili tu bali pia naikunywa. Bila pepe nitatapika.
Without pepper, I'll vomit.
Pilipili ina tofauti ya rangi, maumbo na ukubwa. Pepe nyingi huwa na mwasho na nyingine haziwashi kabisa. Lakini je, matunda haya yana thamani yoyote ya lishe?
Chilies are very nutritional.
Pilipili ina umuhimu mkubwa kwa lishe. Ina virutubisho tofauti vyenye thamani kiafya. Haya yanaimarisha kinga mwilini dhidi ya maambukizi pamoja na magonjwa tofauti tofauti.
Lakini kama msemo unavyokwenda, kitu chochote kinapotumika sana kinaweza kuwa na madhara, haswa unapoangazia pilipili.
The studies have shown that if you consume between 50 to 250 milligrams.
Utafiti unaonyesha kuwa pilipili inapaswa kuwa gramu kati ya 50 na 250, isipite kiwango kinachopendekezwa. Kiasi cha capsaicin kinaweza kuathiri utando wa tumbo. Swala hilo linapotokea linaweza kusababisha kuendesha.
Na msikilizaji, namwona pa William Kitengai kupitia ukurasa wa Facebook, mshauri wa jamii kutoka Serengeti, Mara, Tanzania, anasema pumzika kwa amani rais wa awamu ya tatu nchini Kenya Mwai Kibaki. Asante sana Henry Kideula pamoja na Fikiri Dario Gakala kwa kuyategea sikio matangazo haya. Huku naye Dan Dislaus anasema alale salama rais wa Kenya na Mungu apumzishe nafsi yake pema peponi. Huku aliyekuwa rais wa Kenya hayati Emilio Mwai Kibaki akitarajiwa kuzikwa hapo kesho Jumamosi huko Othaya, kaunti ya Nyeri, baada ya ibada ya kitaifa hii leo asubuhi hii. Katika gumzo tunaangazia maisha na harakati zake kabla na wakati alipokuwa madarakani kwa jicho la rafiki yake wa muda mrefu Mzee Nduhi Njama mwenye umri wa zaidi ya miaka 100 na vilevile kwa jicho la mwanasiasa chipukizi Lilian Wanjiku Gathua. Nimeanza kwa kumuuliza Mzee Njama na kumbukumbu ipi ya hayati Mwai Kibaki.
Ningalianza kusema wakati alikuwa Makerere as a student, wakati alimaliza, he found me already a teacher of many years na tukajuana zamani sana. I was transferred Nilipoenda kuanzisha skuli mpya ilikuwa inaitwa intermediate for 3 years. Nilikuwa na class moja tu na nilikuwa na wasichana tu watatu, Lucy na mwingine watatu. Na huyu Lucy alikuwa babake alikuwa kasisi wa PCEA aliyeolewa na Kibaki. Akapita vizuri, akaenda Alliance School, akamaliza, akawa mwalimu. Basi hiyo huyo ni upande huo. Upande wa pili, Kibaki kutoka Uganda kule Makerere akaja Nairobi na tukajuana kidogo basi, lakini mwishowe ndio akapata huyu msichana alikuwa nikisomesha, alikuwa anaitwa Lucy. Kila kitu nakumbuka sana, na ijapokuwa mimi siwezi kuenda mahali popote sasa, nimelala tu nyumbani kwa uzee. Nimefika ile age inaitwa old age disability. Kwa hivi singaliwapa pole zangu, lakini nilikuwa pale wakati wa harusi hiyo ya Kibaki na Lucy zamani za kale.
Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye uliwajua kwa ukaribu sana tangu ujana wao, tangu wakiwa wanafunzi mpaka wameoana.
Hata tulienda, nilikuwa nikienda kuongea kwa baba Lucy, alikuwa pastor wa PCEA wa Anglican na Kibaki alikuwa Catholic. Huyu baba Lucy alikuwa anaitwa Reverend John Kagai, hata alikuwa amekataa Kibaki aoe ndoto wake. Alikuwa na shida sana, kwa sababu tukaongea na wazazi na tukasikizana, mambo ikaendelea. Kwa hivyo hao ni watu niliwajua zamani.
Naam, baadaye wakati ameinukia amekuwa mwanasiasa mashuhuri mpaka akaingia kwenye baraza la mawaziri, akawa makamu wa rais, akawa rais.
Lakini
Bado mliendelea kuwa na mahusiano, mliendelea kuwasiliana?
Oh, mengi sana, kwa sababu my youngest son ameoa huko Othaya kwa kina Kibaki, anaitwa George Ngumo, ndio mtoto wangu wa mwisho. Na wakati walianza hiyo maneno, hata Kibaki ndio alikuwa anaongea badala ya huyu msichana tulikuwa tunataka kuwa kwa hata kwa wedding hata ya huyu my son tulikuwa na Kibaki. Huyu Kibaki tunajuana zaidi miaka mingi zamani zile. Sasa miaka yangu ni mingi, hata labda sijui kama nitakumbuka yote.
Naam, naye pia Lilian Wanjiku kwenye laini ya simu, bila shaka ni wa hichi kizazi cha sasa, na pengine tupate pia naye maoni yake. Lilian, wewe kumbukumbu yako ya marehemu rais mstaafu Mwai Kibaki ni ipi?
Okay, asante kwa nafasi hii. Mi naweza mkumbuka marehemu rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, marehemu Mwai Kibaki, kama kiongozi ambaye alichaguliwa kwa miaka mingi na watu wa Othaya, na hao watu wakampatia nafasi ya kuonekana ama nyota yake ikaanza kung'aa wakati alichaguliwa na watu wa Othaya hadi akafikia kiwango cha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, yani rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo ikaanza kunipatia nafasi ya kuwa nikimfuata sana from 1997, lakini nikiwa msichana mdogo sana, wakiwa na akina Charity Ngilu wakisimama. Ngilu by then alikuwa anasimama kama rais wa Kenya pia. Lakini wakakuja wakapigwa na Moi, Moi akachukua hiyo nafasi, lakini Kibaki hakutupa mwelekeo, bado aling'ang'ana, na pia watu wa Othaya bado wakamchagua, ndio mpaka saa hizi akateuliwa akakuwa rais wa Kenya. So mi namkumbuka kama mtu ambaye aling'ang'ana na aliweza kupewa nafasi na wakaaji wa Othaya, kwa sababu kama si wakaaji wa Othaya, kama hawangempatia hiyo chance, hatungeona star yake na hatungeweza kujua yeye kabisa ni mtu anaweza ongoza taifa hili, na kabisa ameiongoza vizuri na akaacha Kenya ikiwa mahali pazuri haswa kwa economy. Namkumbuka kwa hayo.
Ukizungumzia vitu ama vitendo ambavyo unaweza kusema ni vya kipekee alivyovifanya yeye, mbali na hiyo uliozungumzia ya kukumbukwa kiuchumi, ni kipi kingine ambacho utamkumbuka nacho ambacho unaweza kusema si watu wa Othaya pekee walinufaika ama wana fahari naye, lakini pia Kenya kwa jumla wanaweza kusema kwamba hiki ndicho alichotuachia na tunajivunia?
Kuna hii sasa economy ama tuseme mambo ya biashara ama vinyembendeza taifa. Kuna hii Thika Super Highway ambayo inatumiwa na kila mtu, kila mtu anataka kusafiri kutoka huku kwenda Nairobi, ama aliweza kutengeneza hizo barabara na kila mtu anafurahia kuona ya kwamba hiyo sekta ya transport hakuna ile msongamano ya magari kwa sababu Kibaki alisaidia. Pia kuna hii mambo ya bodaboda, ni alianzisha hiyo sekta na imeweza kuajiri vijana wengi. Ni vile tu saa hizi kuna hii msongamano between wao na serikali, Lakini tunajua ya kwamba Kibaki ndiye alianzisha hiyo sekta, mayouth wakaweza kuchukua maloans kwa mabank na wakaweza kuendeleza hiyo biashara ya bodaboda ambayo imeweza kuwasaidia kumudu familia zao.
Pengine tukirudi kwako Mzee Njama, rais mstaafu hayati Mwai Kibaki alijulikana sana kuhusiana na masuala ya kiuchumi, ndicho kilichompeleka Uganda kusomea katika chuo kikuu cha Makerere. Lakini nyinyi mlijuana kwa misingi ya elimu. Je, wewe ni sekta gani nyingine ambazo unaweza kusema alifanya kwa uzuri zaidi ama kwa ustadi zaidi na alifaulu?
Jambo ambalo kila mtu anakumbuka ni habari ya elimu, system iliyokuwapo wakati huo ndio aliongoza. Siku zile mimi nilikuwa labda mkubwa wa chama cha walimu ambacho kina Kenya National Union of Teachers, na tulikuwa mara nyingi tunaenda wakati alikuwa Patricia and I was a branch official of KNUT in Nyeri. Tulikuwa tunaenda delegation kwake na mambo mengi, kwa sababu tulisukuma sana system yetu ya education iwe ilivyo wakati huu.
Utahudhuria mazishi yake ama sasa ndio uzee sasa haukuruhusu wewe kutoka nyumbani?
Sasa mimi hata nyumbani nakwambia I'm over 100 now years. Nakaa hapa Nyeri nyumbani kwangu Kiaisanji, hata kutoka barabarani siwezi, motokaa inakaa kwa garage, sina driver. Ningalitaka wakati kama huu nitoe rambirambi zangu, hata nilikuwa na shida nitatoa namna gani, kwa sababu mimi na watoto wangu nilisema tuna uhusiano.
Ngoja nimgeukie sasa Lilian Wanjiku Gathua. Mzee Njama, wewe ni mwanasiasa katika kumwenzi rais mstaafu hayati Mwai Kibaki, unadhani kwamba wanasiasa wa sasa akiwemo wewe, ni kipi ambacho mnahitaji kufanya kuibadilisha Kenya kuwa bora zaidi hata ya pale ambapo alikuwa ameifikisha?
Kuwepo kwa uhuru wa vyama vingi, tuseme yes, imetupatia demokrasia kwamba saizi mimi naweza simama na ile political party naweza taka kutumia kusimama, lakini nikienda kwa hiyo political party kuna ile tribalism ama kuna ile ukabila katikati yetu. Sasa kama mimi sasa venye niko hapa Mkikuyu, nitaegemea ile political party yenye iko pande ya ile language yangu naongea Kikuyu. Kama ni wengine, kama ni watu wa Western wataenda kwa, lakini hiyo haikuwa uongozi wa Mwai Kibaki. Nakumbuka tu ndio akuje ama ndio Raila Amolo Odinga akuje aseme Kibaki tosha. Kuna venye walikuja wakashikana mpaka na akina Charity Ngilu, akina marehemu Wamalwa. So sisi kuna ile historia walitupatia tukiwa watoto wadogo ama tukiwa bado tunaangalia siasa za Kenya venye zinachezwa, lakini kwa wakati huu kuna hiyo mgawanyiko wa vyama kulingana na tribe za watu. So mimi ningeomba tu ama sisi venye kuna wale tunaenzi, kuna wale our role models like akina Martha Karua, akina Charity Ngilu, ningewaomba tu ile mwelekeo walikuwa wamepatiwa na hayati marehemu Rais Mwai Kibaki, bado watilie hiyo maneno maanani, ndio waweze kutuleta pamoja na sisi wanasiasa wadogo ama wanasiasa young wenye tunazidi kujipigania na kujaribu kutafuta nafasi katika hii taifa, tuweze kuwa tunafuata hao, ndio watatuonyesha mwelekeo. Lakini kwa sababu kwenye tunaelekea saa hizi, siasa zetu venye zinaelekea saa hizi, bado kutazidi kuwa na mgawanyiko. Au viongozi wakumbuke marehemu ameaga na ameenda na hatutampata tena aweze kutupatia hiyo mwelekeo. So ni vile tumebaki, we forge ahead, tujue venye tutapeleka hii taifa mbele.
Naam, ni mwanasiasa chipukizi Lilian Wanjiku Gathua pamoja na mzee Nduhiu Njama ambaye alikuwa rafiki ya hayati Mwai Kibaki. Msikilizaji, kikosi kazi wiki hii kilikuwa kinaongozwa na Ann Ngugi, Winfred Njeri, Omar Mkambara, Sambatenzi, Martha Saranga, Florian Kaijage, nami ni Caro Robi na hii ni BBC.